Kuelekea kufanyika kwa shindano la Miss Tanzania, huwa kuna mashindano ya umisi tofauti tofauti ambayo huwa yanafanyika na baadaye yanasaidia kwenye ule mchakato wa kumpata Miss Tanzania. Hiyo tunafahamu. Sasa waratibu wa shindano la Miss Ilala wametangaza ujio wa shindano hili kwa mwaka 2024 ambalo litafanyika tarehe 16 ya mwezi huu pale Warehouse Masaki, huku wakisema lengo kuu sio tu mashindano, ila wanatamani warembo hao waonekane na waweze kupata deals ambazo zitawasaidia kwenye michongo yao, yani kusema kupata maubalozi au kupata issues za influencer na mambo mengine mbalimbali kutokana na urembo wao. So tamasha hili limekuja kwa lengo la kuibua vipaji vya umisi, urembo na mambo mengine mbalimbali, ikiwa ni pia kumpata washindi ambao pia wataweza kuja kushiriki mashindano ya Miss Tanzania endapo yatatangazwa rasmi kuanza. Hawa hapa ni waandaaji wa mashindano haya na wana maelezo zaidi.
Naitwa Lovemore Charles, mkurugenzi wa Lochal Company, kampuni ambayo imepata bahati ya kuandaa mashindano ya Miss Ilala mwaka huu kupitia kushikwa mkono na serikali, The Look Company, lakini pia co-sponsors wetu na main sponsor Serengeti. Tunashukuru sana kwa support yao. Lakini pia mashindano haya sio kwamba tu warembo waje washiriki ni hapana, lakini tunatamani tuwafundishe mengi kama mrembo ajue jinsi gani kujisimamia kama mrembo, lakini pia mashindano haya wafungulie fursa nyingi, kwa mfano kwa maambassadors kwenye kampuni zingine, na pia tulikuwa tunatamani kwenye zawadi zingine, hiyo itakuwa ni surprise. Kwenye one of the zawadi tunatamani kuwa support sio kwa hela tu wala sio kwa kuwa ambassador, hiyo will be the surprise ambao mtaiona hiyo siku. Lakini mashindano ya Miss Ilala yatafanyika tarehe 16 hapa hapa Warehouse. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, lakini pia tunaendelea kuwapo, milango iko wazi kwa wadau wengine mbalimbali ambao bado wanatamani kutushika mkono, tunawakaribisha sana. Na pia ambao wamejitokeza siku ya leo tunawashukuru, hakika hamtojutia.
Kupitia mashindano haya labda warembo wataweza kujinoa zaidi kwa ajili ya kuangalia nafasi zao kimataifa.
Ya, hilo
Mfano ya Tanzania kwa ujumla.
tuna okay, kama sijakosea kukuelewa, ni tunawahakikishia warembo mashindano haya yatawa groom na wamesha wa groom, tunawaona they are at very nice stage. Wataweza kushiriki, tutapata 5 finals ambao wataenda kushiriki Dazon, na from there wataenda kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. So hopefully wataenda hata mpaka ngazi za taifa. Na shukrani.
Umesema unaitwa nani Love?
Love more.
Mo inaandikwa MA.
Ya upendo zaidi.
Hmm.
Na shukrani.
Majina naitwa Zena Habib Meremo. Kibinafsi nina furaha sana kushiriki mashindano haya, na si mimi tu peke yangu, hadi washiriki wenzangu wana furaha hiyo, na tumejiandaa vizuri kuonyesha show ambayo haijawahi kutokea Tanzania hapa, na itakuwa ni show kubwa. Kiukweli pia tunashukuru Lochal Company kwa kutuandaa kiroho na kimwili pia, tuko vizuri. Kwa hiyo tunasema tumejipanga vizuri sana.
Naamini shindano hili la Miss Ilala ndio kwa safari ya mafanikio hasa kimataifa.
Ndiyo, ninaamini kwamba shindano hili la Miss Ilala mwaka 2024 litakuwa ni shindano la mafanikio kati ya sisi wasichana na watu wengine watakao kuja kushiriki mashindano haya.